Samson Kagwe ni afisa ufuatiliaji wa mradi huu wa TASAF Mwanza. Kwa siku hii ya leo tarehe 31 kulikuwa na zoezi la kutekeleza mradi wa kupunguza umaskini ngazi ya kaya ambao unafadhiliwa na wazalishaji wa mafuta, Umoja wa Wazalishaji wa Mafuta OPEC, kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika halmashauri ya jiji la Mwanza imekuwa kupitia mradi huu unaofadhiliwa na OPEC umekwisha pokea fedha takribani bilioni 1.2 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kuendeleza sekta, kuendeleza miundombinu ya sekta ya elimu na afya. Upande wa afya zitatumika takribani milioni 500 kwa ajili ya kutengeneza kituo cha kukipa hadhi zahanati ya Kizila kuwa kituo cha afya, lakini takribani milioni 400 zitatumika kuweka miundombinu ambayo itaipandisha hadhi sekondari ya Butimu, sekondari ya Nyamagana kuwa na hadhi ya bweni. Lakini takribani shilingi milioni 273 zitatumika kwa ajili ya kutekeleza mradi wa miundombinu kwa maana ya kwamba barabara ya mawe yenye takribani mita 500 ambayo itajengwa kata ya Muhandu, barabara ya Mashi kwa mwaka huu huu wa fedha. Lakini pia mradi huu umeambatana na miradi ya kukuza uchumi wa kaya, kwa maana ya kwamba walengwa mmoja mmoja wanapewa mradi kulingana na tamanio lake. Kwa maana hiyo mradi huu ulikuwa unagharimu takribani milioni 42, ambapo kwa halmashauri ya jiji la Mwanza walengwa wengi walichagua miradi ya ufugaji wa mbuzi. Hivyo basi kwa siku hii ya leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuwa pamoja nasi kuwakabidhi walengwa katika kata zote mbili, kwa maana ya kwamba kata ya Buhongwa na kata ya Mkolani, takribani mbuzi 271 wamekabidhiwa leo hii, kwa maana ya kwamba kata ya Mkolani mbuzi waliokabidhiwa leo hii ni 130 na kata ya Buhongwa ni mbuzi 141. Hivyo basi ni tegemeo la serikali ya kwamba wananchi watatumia vyema mradi huu ili kuhakikisha ya kwamba wanakuza kipato ndani ya kaya kwa kufuga kwa kutumia mbinu za kisasa ili kuhakikisha mbuzi hawa waliopewa siku hii ya leo basi waweze kuzaliana na hatimaye waweze kuwa wafugaji wakubwa siku za baadaye. Kupewa hii mifugo kama mradi ambao wameusema wao wenyewe, hawajaletewa na TASAF, ni mradi ambao wameusema wao wenyewe na TASAF ikawawezesha. Hivyo basi, mbali ya huu mradi, TASAF inaendelea kuwawezesha kila baada ya miezi miwili kaya inaendelea kupewa ruzuku ile ambayo ilikuwa ikipokea awali kwa ajili ya kukidhi mahitaji mbalimbali ngazi ya kaya. Lakini pamoja na hayo, maafisa